Draw imekwisha pangwa pale mjini Cairo, nchini Misri, na tayari kila klabu inafahamu itakutana na klabu gani kutoka nchi gani katika hatua hiyo ya makundi, ama unaweza kaita group stage. Sasa tunakwenda kutizama makundi yote ambayo yamekwisha pangwa. Tunaanza na kundi A au unaweza kaita group A, yuko USL Alger, yuko Marumo Gallants, yuko Al Akhdar, yuko Elo Lupopo. Hiyo ndo kundi A na timu nne. Group B yuko ASEC Mimosas, yuko Diables Noir, yuko Rivers United, yuko Motema Pembe. Kundi hilo ni kundi B. Lakini kundi jingine ni kundi C ambapo yuko Pyramid FC, yuko Asco di Kara, yuko Future FC, yuko AS FAR Rabat. Hilo ni kundi C. Kundi D ambalo ni moja kati ya kundi ambalo limechukua timu kutoka Tanzania ni kundi D. TP Mazembe, yuko US Monastir, yuko Yanga Sport Club, yuko Real Bamako. Hilo ndio kundi D na ni kundi ambalo limeangaziwa kwa wingi sana, kwani linachukua timu kutoka Tanzania ambayo ni Dar es Salaam Afrika ambao pia wanatizamwa sana katika kundi hili. Tunaweza kurudia kwa haraka haraka. Kundi A yuko USM Alger kutoka pale nchini Tunisi, yuko Marumo Gallants kutoka South Africa, yuko pia Al Akhdar kutoka Libya, yuko Eloi Lupopo kutoka Congo DRC. Kundi B yupo ASEC Mimosas kutoka Cote d'Ivoire, Diables Noir kutoka Gabon, yuko pia Rivers United kutoka Nigeria pamoja na Motema Pembe kutoka Congo. Kundi C Pyramids Misri, kundi hilo hilo pia Future FC, FAR Rabat na pamoja na D Kara pamoja TP Mazembe, US Monastir, Simba Afrika, Real Bamako. Hayo ndo makundi yote kwa sasa. Tuna cha ziada. Hii ni Real Media. Bye.